Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, bado msafara ungali uko katika barabara hii ya Kawawa na sasa eneo hili la Boma Ilala, Dar es Salaam, katika kutafuta soko la hapo ambapo wajasiriamali wengi walikuwa wakifanya shughuli zao hapa na ni kwa uhuru baada ya kupata ruksa hiyo ya kujiachia kufanya kazi biashara hiyo pasipo bughudha yoyote kwa kile kitambulisho cha shilingi 20,000 ama kitambulisho cha Magufuli. Wafanyabiashara hao watamkumbuka Magufuli kwa katika nyenzo tofauti kuhakikisha kwamba kuwajengea miundombinu mizuri, kanga hizo zikiwa zimetawala hapa. Yuko mama ambaye ametoka kabisa barabarani hii kutandika kanga, fikiri alichelewa kufanya hivyo, ila palikuwa na usalama. Na maua haya sasa yakiwa vile vile yakimwagwa hapa. Barabara hii leo imetawala na kanga, si magari kama kawaida, ni kanga na maua tu yakiwa yametawala hapa, huku tusikie hisia za vilio za wananchi hawa ambao wamejitokeza hapa.
Sokoni Karume sasa unasikia sauti ya biashara wengi wakiwa wametawala hapo. Wametandika ama wametandika kanga, mwili upite ukaja tu, havina thamani ya mwili wake. Ni kumbukumbu hii na watamkumbuka sana. Hiyo
Ya
Dr. John Pombe Magufuli, vilio navyo vikitawala. Tumeshapita hapa kutaka barabara ya Nyerere kule, tumeingia katika eneo hili la kituo kingine cha wafanyabiashara kutoka pembezoni na kuingia katikati, kufanya barabara iwe ndogo, gari hizi zikiwa zimepita sehemu ukiwa wao wamebanana. Nafikiri kutaka yenyewe kuona kwa karibu zaidi, hivyo wamesogea sana hapa, kama unavyoona wakiwa Katika barabara hii wapo kitoa alama za salamu za kuaga mwili huo, vijana wengine kwenye nyumba kule juu ya nyumba zile kwenye kuta hizo. Chuo cha VETA hiki utakumbuka Magufuli napo kwenye elimu ya ufundi, kwa sababu elimu ya ufundi ndiyo inasababisha kutoa vijana ama wajuzi ambao wataenda kufanya kazi katika viwanda, kuanzisha viwanda vyao. VETA nayo itamkumbuka kwa kiasi kikubwa sana John Pombe Magufuli. Bado tukiwa katika eneo hili la Keko Temeke, Dar es Salaam, viwanja hivi viunga hivi, wakazi najua wa Keko Machungwa, Keko Mwanga watakuwa wamekuja eneo hili la barabarani huku koza wache wananchi waonyeshe mapenzi yao kadri wanavyoweza. Kwa hiyo mtu akiwekwa kanga, shati barabarani likanyagwe, mwache ajitokeze, kwa sababu hataweza kuona tena zaidi ya siku ya leo. Na ndicho serikali ilichofanya kuruhusu hivyo. Ile eneo linasifika kwa biashara ya masofa hii. Biashara wengi sana kitovu hiki, ukitaka sofa Dar es Salaam, Keko huwezi kuiacha kuitaja. Tusikie nyimbo za mapambio kutoka kwa wakazi wa maeneo haya. Wapo wanaoimba na wapo ambao wamekaa kimya kabisa. RP chuma cha wanyonge Tanzania, bango limeandika hivyo. Wanyonge wengi watamkumbuka kama anavyosema hivyo, baba tunakulilia. Kwa heri jemedali wetu. Mwingine ameandika bango lile, kwa heri jemedali letu. Msikilize huyu anachokisema.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.